Ni siku 13 tangu mkasa huu kutokea, mkasa ambao umeacha alama ya makovu kwenye mioyo ya Wakenya na ulimwengu.
Sababu gani wanawashikilia?
Hata hivyo, ni nani hasa aliyetekeleza mkasa huu? Ni vipi aliweza kuutekeleza? Na kwa sasa serikali yamtafuta nani? Ni maswali ambayo majibu yake yanazidi kusonga mbali kila kukicha, huku maafisa usalama wakionekana kuwatafuta watekelezaji wa mkasa huo. Kinyume cha mataifa mengine ambapo picha za washukiwa wanaotafutwa zingetangazwa kwa umma na hata idadi yao kutangazwa, humu nchini mambo yangali ni usiku wa kiza, huku utata wa mkasa wenyewe ukizidi.
Doors of the Westgate Mall collapsed, and there are several bodies still trapped in the rubble, including the terrorists.
The terrorists could be between 10 and 15.
Kinachoweza kuashiria kuwa huenda idadi ya majambazi hao ikawa zaidi na inavyofikiriwa ni baada ya kikosi cha polisi wa kimataifa Interpol kutoa ilani ya kukamatwa kwa Samantha Lewthwaite maarufu kama White Widow anayeshukiwa kuhusika katika shambulizi hilo. Na iwapo alihusika, basi huenda alitoroka. Kinachosubiriwa na Wakenya ni kuona majina na picha za washukiwa mkasa huo zikiwekwa hadharani huku msako wao ukiendelea.
The forensic exercise beginning, I want to indicate that a number of our friends have joined our team, and specifically from the following country: the US, Israel, Britain, Germany, Canada, and other agencies including Interpol.
Maafisa hawa wa Kenya na kimataifa wanaendeleza uchunguzi na hata wengine wako katika hifadhi ya City hapa Nairobi wakitumai kupata mwili wa gaidi kufanyia uchunguzi. Victor Wetende, Citizen Nipashe.